Kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba tumelipokea hili tukio kwa masikitiko makubwa. Tulipokea usiku mapema kwamba kuna moto umetokea na umeweza kuathiri majengo ya shule yetu pale ambapo kuna wanafunzi wanasoma. Na sisi kama chama tulijitahidi wote, viongozi mbalimbali wa chama tumefika mapema sana pale asubuhi kuweza kuangalia ile changamoto na pa kusaidia. Kwa kweli tuchukue fursa hii kuipongeza sana serikali kwa hatua ambazo imezichukua kwa haraka kuona namna gani tunaweza kurescue situation ya watoto wetu hao ambao wamepata changamoto hii. Na tumeanza kama mlivyojionea, tumetoka eneo ambalo moto umetokea, lakini tumeenda kukaa sehemu ambapo wanafunzi wamehifadhiwa, na sasa tulikuwa tunajiridhisha sehemu ambapo hao wanafunzi watakaa kwa kipindi hiki ambacho tunasubiri yale mazingira yako sawa, yakae sawa. Na kubwa ambao ni la msingi ambao sisi chama, hii kamati chama pamoja na viongozi wa serikali akiwemo katibu mkuu wa Wizara ya Elimu tumekubaliana hawa wanafunzi wasiathiriwe masomo yao, ukizingatia tunao vijana wa kidato cha sita ambao kimsingi wanaenda kwenda kwenye mitihani yao, kwa wakiathirika inaweza kuathiri kimasomo. Kwa kama viongozi tumepambana kuhakikisha ile eneo linapatikana na tunaendelea kutoa maelekezo kwa maeneo ambayo hayajakamilika katika ile eneo ambalo watoto watakaa, basi ili jengo ambalo litatumika kuwalaza basi likamilike kwa wakati, ujenzi unatakiwa kutengenezwa utengenezwe kwa wakati. Na tuendelee kuisii serikali kwamba maeneo yote haya ambao watalala, miundombinu yote ya umeme yaangaliwe kwa umakini wa hali ya juu, miundombinu ya maji yaangaliwe kwa hali ya juu. Zinazote tumeshaongea na watu wa kamati ya maafa, vyote hivyo wamevizingatia kwa kiasi kikubwa. Mwisho nichukue fursa hii kuwapa pole sana wazazi wa watoto hawa, lakini na watoto wenyewe kwa changamoto kubwa walizozipata kupitia hii ajali kubwa ya moto. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeanza hivi na sisi tutachukua hatua, manake hii ni hatua ya kwanza. Tuko pamoja nao wakati wote, lakini tutaendelea kuwa pamoja nao kipindi chote, na hata katika mahitaji yao tutakuwa sehemu yao sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana tena wabunge pamoja na wawakilishi wao. Ni kweli tumesikia hivyo kwamba shoti ilijitokeza kama siku mbili, lakini ikadhibitiwa na jana ikawa imejitokeza tena. Sasa maadamu watu wazima moto wapo kule wanafanya kazi, na sisi tutaviomba vyombo vya serikali vilifuatilie kwa ukaribu ili tuweze kubainisha nini chanzo, na kama kuna aina yote ya uzembe tutachukua fursa kuiagiza serikali ichukue hatua kali kwa yoyote aliyofanya uzembe huu na kusababisha hasara kubwa kwa serikali pamoja na usumbufu.